Kama wameyakata maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Kama wamezikataa nyaraka zao, watawezaje kuzikubali zangu?
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Kama wameikataa na sauti yao, watawezaje kuikubali yangu?
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Kama wameniulia mwanangu, wataogopaje kutawanya kanisa?
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Kama malalamiko wameyageuza kuwa kesi, watanitendeaje haki?
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Kama wameniulia mwanangu, wataogopaje kunihangaisha mahakamani, polisi, ama kunifunga magerezani ovyo ovyo?
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Napenda ufahamu kwamba sikuwa na njia ya kumwepusha mwanangu asiuawe. Sikuwa na njia ya kumwepusha mwanangu asiuawe. Huenda kuna watu ambao nafikiria mnanitazama kwa namna ninavyoongea na namna ninavyoishi, huwa mnaona, je, Mbarikiwa hajutii kilichopelekea wahusika wakakasirika, wakafanya maamuzi ya kuua mwanaye ili pengine wamtulize ama waonyeshe kwa watu wengine kwamba msiwe mnaongea eneo kama hili au msiwe mnafanya kama hiki alichokuwa nafanya Mbarikiwa. Nataka hapa ufahamu mambo kama matatu manne ambayo ilikuwa ndiyo sharti pekee ambalo ningelilitii. Sharti hilo, masharti matatu manne hivi ambayo ningeliyatii kwa vyovyote vile, nisingefika hapa nilipofika. Nisingefika hapa, yasingenikuta haya yaliyonikuta. Kuna mambo kama manne hivi, lakini kwa sehemu kubwa hayo mambo hata nikusomea hapa utafahamu kwamba ilikuwa vigumu sana kuyatii kwa mtu kama mimi. Haijalishi usahihi wa Mungu niliye naye, Mungu ni sahihi kiasi gani huyu naye mwabudu na kusimama mbele zake, ama nimerong kiasi gani. Ila kwa mtu kama mimi haikuwa rahisi kuyasaliti ama kuyakataa ama kulitii masharti haya. Na wakati wote ambapo masharti haya yalikuwa yakiwekwa, wakati wote ambapo masharti haya yalikuwa yakiwekwa, kulikuwa kukiwa na kitisho cha aidha kuuawa mimi au mwanangu. Hasa tuliokuwa tumelengwa tulikuwa ni sisi, aidha ni mimi au mwanangu, kwa sababu ilikuwa inajulikana kabisa kwamba mwanangu akiuawa litakuwa pigo kubwa, na malalamiko yale ninayoweza kulalamika haya, nafahamu malalamiko haya kwa vyote vile zaidi yana mambo tu mawili, yataniongezea dhiki, yani wahusika yatawapelekea waniumize haraka iwezekanavyo, au wayatumie kuwanyoshea kidole na kuwaonyeshea mfano kila atakayekataa kutii masharti mfano wa haya niliyokataa kuyatii. Watakuwa wanamwambia tu, hilo unalolisimamia ndio lile ambalo yule mwenzio Mbarikiwa yalimkuta yale. Sasa jambo kubwa ambalo nataka ufahamu yeyote unayenisikiliza, uliyewahi kunisikiliza kwa sikio lolote, ni kwamba sijutii kuyakataa na kuto kuyatii masharti yale. Sijutii. Sikuwa na njia ya kumwepusha mwanangu asipatwe na hili alilopatwa.
Sikuwa na njia, kwa sababu haya nisingeweza kuyatii. Na mara kadhaa hata yeye nilikuwa nikiongea na anasikia na anafahamu, na hata alipokuwa anasoma shule kadha wa kadha nilikuwa nafahamu katika shule anazokwenda chochote njiani chaweza kikafanyika. Hata nilikuwa nikizungumza mara kadhaa kanisani kwamba kwa vyote vile nadhani huenda mtoto wangu atakuja kutekwa na kuwekwa eneo fulani la mateso, na kwamba ni sharti itakuwa niache mambo 1 2 3 ambayo ninayafanya, ama atauawa ama mimi nitauawa, ama kuwekwa kwenye eneo la kuteswa kwa kusudi la acha mambo haya. Ni mambo gani hayo sasa? Ni mambo gani hayo? Hata nikusomee yote alafu baadaye niyafafanue ninamaanisha nini. Jambo la kwanza, mahubiri yangu ya kupinga kuwatoza watu pesa kwa kuambia watapata nyingi, alimaarufu watabarikiwa au watapona ugonjwa au watapata cheo, mtoto, mchumba na kadhalika. Mahubiri hayo tangu nimeyaanza mwaka 2011, 2010 mwishoni 2011, kuyaweka wazi kwenye vyombo vya habari, yaliniingiza kwenye hatari ya kuuawa kwangu ama mtoto wangu, ambapo huyu mtu yuko kwenye system, najua yuko kwenye system tena za ndani mpaka sasa. Kuna mkuu wa wilaya ya Mbeya, alikuwa anaitwa Norman Sigala wakati huo, na baada ya hapo alienda kuwa mbunge Makete, na sasa hivi sijui yuko wapi. Norman Sigala, mimi naamini hakukuwa na jambo lingine zaidi ya mahubiri haya, kwa sababu yalikuwa yakilalamikiwa sana wachungaji na maaskofu wa Mbeya na maeneo kadha wa kadha. Norman Sigala nilimwalika kwenye tukio moja la kushukuru Mungu kwa sababu ameniokoa na kuokoka ndiko kulikobadilisha maisha niliyo nayo. Nilifanya pale KK. Alipokuja, neno ambalo linakumbukwa na watu wote waliokuwepo pale katika eneo lile ambalo pengine alikuwa nilimwita mgeni rasmi, alikuwa mkuu wa wilaya Mbeya mjini hapa. Eneo lile pengine ilikuwa aidha achangie chochote, ingawa lengo langu pale alikuwa la kuwachangisha watu na sikufanya harambee yoyote pale na changizo lolote pale, lakini ilikuwa aidha achangie ama ashukuru Mungu pamoja nami, lakini aliongea neno hili ambalo ndio nimelitumia katika ule wimbo unaosema Yesu aleisa bane amen, au Yesu anarudi jamani amen. Ndiye aliyetumia neno hili akasema, Mbarikiwa, kwa hali na mwenendo unaokwenda nao unatakiwa ufinywe kidogo. Kwa mahubiri yako unatakiwa ufinywe kidogo. Sasa mahubiri haya na kufafanulia yalitoka wapi? Mahubiri haya ambayo pekee kwa kipindi hicho kwa sehemu kubwa yalikuwa ni mahubiri ya kupinga mahubiri yanayohusu sana michango mingi kanisani, kuwadanganya watu kwa kuambia toa nyingi ubarikiwe au upate toa pesa, toa vitu vyako ili ubarikiwe upate nyingi. Mimi nilikuwa nasema toa ili ufilisike, kwa sababu mimi tayari nilikuwa nimeshafilisika kwa sababu ya kutoa. Nilitoa zote nikafilisika zote. Kwa nilikuwa najaribu kuwafungua watu kwamba pana njia ya kupata nyingi, kupata cheo, kupata kupona ugonjwa sio hiyo. Hata Yesu hakutumia njia hiyo. Kwa hiyo nilichukiwa karibia na wachungaji wote wa Mbeya na maaskofu wote wa Mbeya, na hao wangetumia njia gani sasa kunidhuru? Ilikuwa watumie serikali, na ndipo ambapo mkuu wa wilaya alikuja kuongea dhahiri waziwazi mbele za watu, Mbarikiwa unatakiwa ufinywe kidogo. Kutokea wakati huo, anayenifahamu, anayefahamu nilivyokuwa nahubiri, na mpaka nimeanza kuimba ule wimbo kazi yangu ikiisha, na baadaye nikaimba tusipoonana kwenye maisha haya tuonane bandarini kule. Tokea wakati huo nilikuwa ni mtu ambaye ninawindwa na kifo cha kuuawa kwa mipango mingi sana, ambayo mingi ilikuwa inakuwa dhahiri kwa njia za ajabu sana, na natokea kuizungumzia. Nikizungumzia tu wahusika wanainuka kama wanavyoinuka sasa hivi.
Kutumia machawa au mfumo ambao automatically wazungu walishauweka kwa njia ya imani, siasa na wanachoita elimu. Vyote hivi vipo kwa ajili ya kupinga utu wa mtu na wema wa mtu. Vyote hivi vitatu. Yaani mtu mwema anayeweza kufanya kwa haki automatically anakuwa adui wa mtu aliye kwenye vitu hivi vitatu. Watu wa kwenye dini wanayo maandiko kabisa ya kumuua, kumtesa na kufurahia mtu mwema ambaye baadaye ukimuuliza sasa kosa lake ni lipi, anakuwa hamna, anajifanya mtakatifu, anajifanya anakosoa watu wote. Asilimia kubwa wanayo maandiko na misukumo na mafundisho ya kusherehekea mtu mbaya, mtu mwema linapomkuta jambo baya. Watu wa siasa wanaokuwa kwenye siasa, kwa sehemu kubwa siasa nzuri ni kusimamia masilahi ya wazungu. Kwa yoyote atakayekuwa anajaribu kupiga kelele kwamba hapana, utu sio huo, haki sio hiyo, mwanasiasa kwa sehemu kubwa mzuri kwa namna ambavyo mzungu amemseti, amemweka, ni yule atakaye kuwa adui wa mtu wa aina hiyo. Lakini tatu, msomi mzuri ni yule anayeweza kutetea na kudharau cha kwake, kudharau kila tunachoweza kufanya Waafrika, kusema hicho sio sawa, isipokuwa anachofanya mzungu au alichotuambia mzungu aweze kufanya. Kwa hiyo yeyote atakayepinga ambacho mzungu anatuambia lazima tufanye, kwa sehemu kubwa wewe unageuka kuwa adui wa msomi. Kwa hiyo usomi, siasa na dini kwa sehemu kubwa walileta wazungu kwa lengo moja la kupingana na utu ama mtu anayeweza kufikiri kinyume cha uovu wanaoita haki za binadamu au wanaoita ndiyo sheria, taratibu na kanuni, ambavyo kimsingi kwa vyote vile utakuja kuona ni ushetani na makusudi maovu juu ya mtu yoyote atakayetaka kutenda kwa haki ama atakayeongea ama kuhamasisha watu watende kwa haki. Kwa hiyo nilikwambia na kusomea, sasa nimefafanua kidogo, lakini acha nisome, nitarudi kufafanua hapa ilitoka kwa nini nisingelitii hili sharti. Sharti la pili ambayo nisingetii ni wakati wa corona, ambapo sikuunga mkono propaganda za mnyama corona. Sikuunga mkono, niliongea tofauti na nilisimamia msimamo tofauti pamoja na mwanangu na mke wangu na kanisa. Tulisimama na msimamo tofauti ambao kimsingi ndio hali halisi ilivyo sasa, na wengi wote, hata wale ambao hawakufahamu kwamba ule ulikuwa mchezo mchafu wa kishetani, kwa sehemu kubwa wameshafahamu kwamba ule ulikuwa mchezo wa wakubwa na uliokuwa na lengo ovu juu ya utu na ubinadamu wa mtu. Kwa hiyo sijuti, ila pale nilipita kwenye bonde la uvuli wa mauti ambao kila siku kwangu iliyokuwa mbele yangu ilikuwa inatabiri kifo. Hali zilizokuwa mbele yangu zilikuwa inatabiri kifo, na kuvuka eneo lile ni moja kati ya eneo hatari zaidi kuwahi kupitia katika maisha haya. Jambo la tatu ambalo lilikuwa gumu sana, sharti lilikuwa gumu sana kulitii, sharti lilikuwa gumu sana kulitii ni kusifia au kuombea serikali kwa kila kitu. Kusifia au kuombea serikali, kuombea serikali au kuisifia serikali kwa kila kitu, kwangu lilikuwa sharti ambalo lilikuwa gumu sana kuwezekana. Yaani wote kuimba wimbo wa aina moja wa wanaupiga mwingi, wanafanya kazi nzuri. Mimi kwangu lilikuwa sharti gumu sana ambalo mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa nadhani katika kusema huyu ni mkaidi na anapingana na mamlaka, mimi ninachojua mambo pekee aliyokuwa na anaweza akasema akatokea akatoka hadharani kuyaonyesha kwamba anapingana na mamlaka kwa haya ama ni mkaidi kwa haya, angesema haya, kwa sababu mchakato na mpango wa kuuawa kwangu ni wa siku nyingi. Yeye tu amekuja kukamilisha Yeye ndo kidume, yani ndo aliyekuja kusema wote mmeshindwa, sijajua mmemshindwaje huyu, ngoja mimi nikamilishe. Kwa hiyo amekuja kutimiza hilo la kuua mwanangu kwa kipimo, kigezo cha kwamba nashindana na mamlaka au ni mkaidi. Maeneo niliyokuwa na kaidi ni hayo ya kwamba mimi kuimba wimbo wa kwamba tunalamba asali wakati hatulambi, mimi kwangu lilikuwa jambo gumu. Lilikuwa jambo gumu sana kulitii, na kwamba wote tuimbe wimbo wa aina hiyo lilikuwa jambo gumu. Kuimba wimbo kwamba wanaupiga mwingi wakati mimi siuoni, naona wanaupigia tumboni pengine na kwenye magenge yao na minyororo yao na vikundi vyao na kwenye vyama vyao, sioni huo mwingi wanaoupiga. Na mimi na kipimo changu, au ulimsifia Magufuli, nilikuwa naona kuna mengi alikuwa anafanya. Kwa kipimo changu alifanya mengi kuliko waliomtangulia na kuliko hawa wa sasa. Hilo nasimama nalo, ni hivyo. Wengine wanabaki nalo kwenye comment, wanabaki nalo kwenye comment tu, hawajitokezi kama hivi. Mimi nasimama wazi wazi kabisa, wazi wazi kabisa, na sharti la kumkana na kumsema vibaya, kumsema dikteta, aliharibu nchi kuliko wengine wote waliomtangulia na hawa sasa. Mimi kwa mtazamo wangu, mimi na kwa Biblia ninayosoma, naona sharti hilo lilikuwa gumu sana kuliunga mkono, kwamba na mimi nianze kuzungumza hayo ili nionekane sio mkaidi na nionekane sipingani na mamlaka. Jambo la nne ni kwamba sharti ambalo lilikuwa gumu sana kupangiwa namna ya kuabudu, yani kupangiwa kwamba kuabudu ni lazima mchungaji usomee. Mimi nikisoma Biblia na naamini kuabudu ama kuwa kiongozi wa watu ni lazima uache uovu, ufundishwe uache uovu fulani, alafu uongoze watu njia iliyopelekea ukaacha uovu wa aina hiyo. Yaani kuabudu ni kuacha uovu, na kuhubiri ama kufundisha ama kukemea ama kuonya watu waache uovu kwa namna ulivyoacha wewe, ukiweka mifano ya namna ulivyoacha wewe. Sasa niliambiwa kusajili kanisa, ingawa sio sheria, ni watu tu, ni watu tu. Sababu sheria ya kusajili makanisa mpaka sasa haipo. Ipo sheria ya kusajili jumuiya ambayo makanisa yakaja kuingizwa mwoke haya, na makanisa ni jumuiya sawa. Lakini sharti hilo la mchungaji lazima asomee, mimi kwenye Biblia sijawahi kuona aliyesomea. Nafahamu ni propaganda ya wazungu kwa makusudi ya kutoa utu, kutoa utu na haki ndani ya mtu na kumuingizia uhalali wa kukubalika na serikali. Jambo la pili ambalo lilikuwa ni kupangiwa namna ya kuabudu, ilikuwa unaandika katiba inayoonyesha mali watakayoichuma tawi ulilo nalo haitakuwa chini ya yule mchungaji au kiongozi aliyeko pale. Ile mali itakuwa chini yako. Kwa mkitofautiana kidogo tu unamfukuza, unanyang'anya mali. Mimi kwangu hilo niliona hiyo ni dhuluma, huo ni unyang'anyi. Mimi katiba nilisema mali itakuwa chini ya mchungaji atakayekuwa naanza au kiongozi atakayekuwa naanza kanisa mahali alipoanza, kwa sababu zile mali hata kama watu watatoa mchango au hata kama watu watatoa sadaka ya aina yoyote, ni kwa sababu yule mtu amejidhabihu pale. Otherwise hao watu hawezi wakaanza kujenga ukaweka tu cheti cha usajili ukajenga jengo. Hapana, lazima kuna mtu anayefight pale kuwa na tija kwenye maisha yao, ndo watatoa mchango, watatoa sadaka. Kwa hiyo vile vya pale, na mtu niliagiza kabisa kwamba mtu anapotoa vile au anatoa kama shukrani, asitoe kama kitu cha taasisi cha pamoja. Hapana, atoe kama shukrani, kama kwa mganga akimsaidia atoe na kile kitu. Msemaji wa mwisho wa mali zile atakuwa ni mchungaji aliyeanzisha kanisa eneo lile. Yeye akiamua vile vitu avibadilisha, vitumie kama kilabu, yeye ndo aliyeanza pale, aliyeanza. Wewe kama kuna kitu utadai, mwambie sitoi kama sadaka na kuazimisha au na kukopesha. Kwa kama yeye atakikubali basi hicho utakidai. Lakini kama kile utatoa kama kwa shukrani kwa Mungu, basi mwakilishi wa Mungu ni yule, ana haki kujengea pale, ana haki kula kuweka tumboni, ana haki kujenga nyumba yake, na hivyo vyote havitadaiwa na aliyemdhamini ama kumpa cheti cha usajili. Mimi katiba yangu ilikuwa inaandika hayo: sijutii, sigeuki, sibadiliki. Baada ya kuongea haya, nirudi katika jambo la kwanza. Haya mengine nadhani nimeshafafanua, huenda umeshaelewa tayari. Tagusia tu kwa ujumla wake sasa. Ilikuwa ni vigumu sana kuepuka kutii sheria ama sharti la kwamba usizungumzie watu kufilisika kwa sababu ya kudanganywa makanisani, alimaarufu toa ubarikiwe, toa upone ugonjwa, toa upate kibali, toa upande cheo. Kwa nini nilianza kuyapinga kwa nguvu zote mahubiri yale? Mimi nimeokoka mwaka 2000, nikajiunga kanisa la Pentekoste mwaka 2001 mwezi wa kwanza. Pale walikuwa nahubiri kunena kwa lugha tu, utakatifu, maombi, utakatifu, maombi, dhambi, kwa sababu pia ilionekana mwaka 2000 ingekuwa mwisho wa dunia. Kwa mwaka 2001 ilikuwa ni kama tulikuwa tunaita dakika za majeruhi ama dakika za nyongeza, extra time au injury time. Kwa hiyo kipande kikubwa, asilimia kubwa walikuwa wanasema Yesu anakuja, ameongeza tu muda. Kwa hiyo tulihubiriana sana utakatifu na haki na maombi. Lakini wakati ule kutoa matoleo kwa sehemu kubwa tulikuwa tunatoa kwa moyo wa kupenda. Kwa hiyo kuna wakati tulitoa baiskeli zetu, mashati yetu, vitu vyetu kwa ajili ya wahubiri waliokuwa mbele yetu. Lakini baada ya mwaka 2001, 2002 kuonekana Yesu asingeweza kurudi, ulikuwa ni uongo. Wahubiri waligeukia sadaka. Kwa wimbo wa kanisani ukawa michango, sadaka, michango, sadaka. Mimi nilazimika kuomba kuwa kiongozi kwa mchungaji wangu ili nishiriki kwenye baraza na vikao. Kwanza nilikuwa na uwezo kifedha. Kwa sehemu kubwa kwenye kanisa lile nilikuwa ndiye niliye na uwezo wa juu kifedha. Sababu kama nilijenga nyumba zaidi ya vyumba 7 Dar es Salaam nikiwa bado Tukuyu, na nikiwa namiliki duka na fedha nyingi benki, nilikuwa na uwezo. Kwa hiyo wote waliokuwa najua walikuwa na uwezo, basi mimi nilikuwa na uwezo kubwa sana pale. Lakini nilikuwa sipendi, kwa sababu kwa sehemu kubwa nilikuwa na mudu maisha ya mchungaji kwa kipande kubwa, kama ni mavazi wakati wa sikukuu, ila kwa hiari. Anafahamu wakati hawajaanza mahubiri nilikuwa nabeba kreti ya soda wakati wa sikukuu, naenda tunanunua mavazi, tunachangia vitambaa, tunguo tu hapa na pale kwa watoto kwa hiari na kwa kupenda. Sasa walipoanza tu michango michango, nikaona watu wanakimbia kanisani kwa sababu ya michango. Kwa nikaomba niende kwenye baraza ili nikazuie michango kule. Na ni kweli wakisema mchango mchango, nasema sisi tuliomo humu ndani tuwe wa kwanza, na ikiwezekana tuumalize tusipeleke kule. Lakini baada ya hapo nilizidiwa nguvu, nilionekana na okay, ni kweli ningetafsirika hivyo, nilionekana naliburuta kanisa au mchungaji anaongoza kwa picha yangu, lakini mimi nilikuwa naona njia ya kubarikiwa na kutajirika sio hiyo. Watu wafanye kazi kwa bidii, wawe makini katika matumizi yao. Kwa hiyo nilazimika, ni mateso, hatari zilizidi kwangu, na hatimaye dhehebu lile kimsingi tulishindwana ama walinifukuza. Na moja ya kauli aliyozungumza mwanzilishi ama kiongozi mkuu aliyedhehebu akasema, ulinifuata Dar es Salaam ukasema kwa nini mahubiri ya michango na sadaka yamezidi sana kanisani? Ulinifuata Dar es Salaam sikukujibu. Sasa mimi niliona wewe umepanda na roho chafu, unaiga, utapasuka. Hayo maneno hawezi kuyakataa, aliongea mbele za baraza lake, na baraza lake kama ilivyo walinishambulia sana, ingawa wengi wao walikuja kuachana vibaya, tena wengi wakiweka mifano ya yale yale ambayo nilikuwa nikiyapigia kelele. Kwa hiyo nilipokuja kuanza kanisa mwaka 2010, kabla ya hapo mwaka 2008, 2009 nilianza kuandika kitabu hiki kilikuwa kinasema, Je, ukisasa umetusaidia? Huu ni muhtasari wake wa hiki kitabu. Nitapiga picha na kukuwekea mwishoni mambo niliyokuwa nikiyapinga.
2009. Ili karatasi ndiyo niliyobandika nilipoanza kanisa. Walio tulioanza nao kanisa pale Sai watalikumbuka. Watalikumbuka, na nimekusudia kulibandika hata hapa kanisani. Na wewe nakuwekea mwishoni, unaweza uka screenshot, utakuwa unalisoma hizi kurasa za karatasi hili. Kwa hiyo nilipoanza kanisa moja kwa moja, nilianza na nguvu kubwa sana ya kusema watu kama watatoa watoe kwa moyo wa kupenda, kwa hiari yao. Lakini sasa watu wanakimbia makanisani ama makanisa yanakumbatia waovu, malaya, wazinzi, walevi, kwa sababu tu wana uwezo kifedha. Kwa njia hii hatutatokomeza ubaya duniani ama kanisani, sababu sehemu kubwa walio na fedha, walio na uwezo ni wale wanaoweza kudanga, wanaoweza kutoa rushwa, wanaoweza kuiba serikalini. Sehemu kubwa ndio wanaoweza kutoa rushwa, kupokea rushwa, au ndio wanaokuwa na fedha. Na kazi ya kanisa na mhubiri ni kukemea uovu, na mhubiri yeye asiishi tu kwa kuangalia uwezo wa kifedha, aishi kwa kuangalia haki. Ndio maana mimi watoto wangu na mimi mwenyewe nahamasisha sana, hata ukiwa mhubiri uwe unafanya kazi za uzalishaji mali. Hayo ndio ambayo nilianza kuyahubiri kwa nguvu sana. Redio za Mbeya hapa zinakumbuka. Leo utakuwa unasema Mbarikiwa, umeacha injili ya zamani. Ni ipi? Kwa sababu nilianza kuhubiri hayo Redio Baraka mwaka 2011. Nilianza kuhubiri hayo Redio Baraka. Redio Baraka, kawaulize leo mlimfukuza. Redio Baraka ni redio ya Moraviani. Kawaulize leo mlimfukuza Mbarikiwa kwa kigezo gani? Kwa sababu wao watakumbuka. Wakati huo tulikuwa hata na mahubiri ya kupinga ubatizo wa maji machache, lakini kwenye redio ile, kwa sababu tunajua ni ya wa Moraviani, kwenye hilo eneo nakiri hilo nilazimika kuchutama. Sikuwahi kupinga ubatizo wa maji machache. Sikuwahi kupinga. Wakati mimi ni mkali sana, naita ule ni ubatizo wa kifrimason, ule ni ubatizo wa kuwekwa wakfu kwamba wewe ni wa shetani milele, kwa sababu chochote kisichotokana na Biblia ni chatoka kwa yule mwovu. Biblia haijawahi kuagiza watu wanyunyiziwe maji kichwani, ama watoto wadogo waitwe ndo wenye dhambi wabatizwe, wenye dhambi watu wazima ndo wabarikiwe. Unaona, ni kusudi ovu kabisa la kishetani, la mashetani, ambalo liliingizwa kwenye madhehebu yanayobariki watoto wadogo, yanayobatiza watoto wadogo kwa mujibu wa Biblia ambayo hawezi kupinga. Biblia, watoto wadogo wanabarikiwa au kuombewa ili wakuwe katika maadili ya neno la Mungu, na watu wazima wanabatizwa baada ya kutubia uovu wao. Wanatubu, wanaamini, ndipo wanabatizwa. Watu wazima ndio wanaobatizwa kwenye Biblia. Lakini kwenye dhehebu lile hatukuwahi hata kuya challenge hayo kwenye redio ile. Waulize Mbarikiwa mlimfukuza kwa sababu gani? Watakwambia malalamiko ya wakuu wa dini, viongozi wa dini, hususan wanaitwa manabii, mitume, wachungaji na maaskofu yalikithiri na yalikuwa yameenda serikalini, na serikali ilikuwa imetafuta kuchukua adhabu aidha kwa redio husika, na kama redio husika itanifukuza basi ndipo watatafuta kudili na mimi. Ndipo katika tukio lile tulilolifanya pale KK la kushukuru Mungu kwa kuniokoa na kunifanya niwe hivi, aliyekuwa mkuu wa wilaya wakati huo Norman Sigara alisema, Mbarikiwa, kwa mahubiri yako unatakiwa ufinywe kidogo. Sasa kufinya kidogo ndio hizi namna wenzetu, vinginevyo hata tafsiri atafafanua kwamba kufinya kidogo yenyewe mnafinyaje nyewe wenzetu, mnafinyaje huko kufinya kidogo? Niambie mtu wa Mungu, ningewezaje kulitii sharti hilo? Niambie, ningewezaje kulitii sharti hilo? Je, kweli walokole hamufilisiki? Sio mliojaa madeni? Kweli mnaosema mmebarikiwa? Kweli mmekuwa kichwa kama mnavyoambiwa? Si mnanunua vigari vya Wajapani ambao wamevitumia kule na vijumba dhaifu, nasema mmebarikiwa? Kweli waovu hawana mali nyingi kuliko nyinyi? Sio kwamba wengi mmefilisika na kuwa na madeni kila kona kwa sababu Ya toa ubarikiwe, michango, panda mbegu, mbariki Bwana na kutabiria mchumba. Sio mmefilisika. Wengi wana madeni kwenye vikoba, wanauza nyumba, wanahama miji. Sio kwa sababu ya madhehebu, si kwa na kwamba madhehebu ya Kipentekosti ni ya walokole yamesababisha umaskini mkubwa katika jamii. Huo sio uhalisia. Acha matusi tutakayo nitukana nayo, lakini uhalisia sio huo. Nani ni tajiri namba 1, namba 3, namba 5 Tanzania ameokoka? Nani? Nani? Kwa sababu anasema ukitoa utabarikiwa. Zaidi ya yote unatoa unafilisika. Wahubiri matajiri wapo, ndio wapo. Toa ufilisike, mhubiri atajirike. Maana ya toa ubarikiwe sio hiyo wanayoihubiri, sio maana hiyo iliyoko katika jamii. Mimi kuhubiri kwangu huwa naongea uhalisia wa mambo yalivyo. Ningetii sharti hilo, ningetiije? Ningeanzaje? Ningewezaje? Sikuwa na njia ya kulitii. Masharti haya yote manne sikuwa na njia ya kuyatii. Huenda nimeshafafanua sana sana katika klipu mbalimbali, huenda nimefafanua sana sana sana. Mmoja sema mbona pia sana nzi unakuwa karibu na chooni? Hapana, hii ni studio ya nje, studio ya nje. Kwa hiyo hata na wenyewe wapo wanazunguka huko na kule. Kwa hiyo sikuwa na jinsi ya kuyatii masharti hayo ambayo kwa sehemu kubwa yote yalikuwa yakielekea, yakitafutiwa kunikomoa ama kunituliza, ambako yalikuwa mawili. Sehemu kubwa kabisa ilikuwa ni kuuawa kwa mwanangu kama ilivyotokea, ama kuuawa kwangu. Mke wangu hamkumweka sana, ingawa automatically kuua mwanae kama mlivyoua na kuniua mimi ilikuwa automatically mnakuwa mumesha muua pia kisaikolojia, lakini pia hata kimwili. Sikuwa na njia ya kumwepusha mwanangu asiuawe. Hiyo ndio clip na title ya leo. Bila shaka nitakuja kufafanua siku nyingine, lakini nimejaribu kuambia masharti ambayo ilikuwa ni ya tina. Siamini kama kuna mtu utaona mojawapo hapo litakiwa nilitii. Okay, hata kama utaona hivi kuna watu tufuata sheria. Sasa sheria ni hayo ninayokuambia, haya ninayokuambia ndio nilikuwa naambiwa ni sheria. Haya ndio nayo nilikuwa naambiwa ni sheria. Wahusika wapo, angalia huo wimbo nilioweka mwanzoni hapo, angalia full, utaona vyote vilivyokuwa vinaitwa sheria nilivitii, nilivifuata. Shida ni kwamba palikuwa na tatizo zaidi ya kilichokuwa kinaitwa fuata sheria. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayeteswa, atakayefiwa, atakayeuawa ama afaaye katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika baada ya taabu zake. Tazama, Bwana yu karibu kuja, ni maana ya neno Maranatha.
Mioyo yetu na macho yetu yamebaki kwako tu, Mungu wetu. Mioyo yetu na macho yetu yamebaki kwako tu, Mungu wetu. Mioyo yetu, mioyo yetu,
Mioyo yetu na macho yetu yamebaki kwako tu, Mungu wetu.
macho yetu, Mungu we, Mungu we, Mungu we, Mungu we, Yesu we.
Mioyo yetu na macho yetu yamebaki kwako tu, Mungu wetu.
Mungu, wewe ni Mungu wetu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu wetu, wewe ni Mungu, Yesu wewe ni Mungu, Yesu wewe ni Mungu, Mungu wewe ni Mungu, Mungu